Assalamu alaikum guys, walioniomba recipe ya nduma na matoke na nyama kukaanga, hii combination huwa tamu sana. Haya, angalieni recipe yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapo guys, watu waliniomba sana. Mmoja hapo ameniambia hadi mate yanidondoka recipe jamani. Haya, hapo unakaanga kitunguu chako kikishakuwa brown, unakata tomato zako kama tatu. Haya, kishakata tomato tatu, ukiona zinaenda kuiva, umechemsha kando nyama yako na tangawizi na kitunguu saumu. Nyama yangu uchemsha na pressure cooker. Haya, unatia hapo katika tomato yako, unachukua korianda ya unga unaweka na black pepper kama hivyo mnavyoniona. Naweka na mix curry hiyo hapo nimeweka guys. Haya, unakoroga. Ukiwa upendi hizi spices usiweke. Hapo nimeweka garam masala. Usiweke ikiwa mwenyewe uko upendi spices nyingi. Kila siku wanasema mimi napika vile mimi ninavyopenda. Haya, mwanaona hapo naeka curry powder. Hiyo ndo yani ndo roho yangu hiyo curry powder naipenda sana, na chumvi hapo mwaona naeka. Haya, unakoroga. Haya, unachukua tomato paste. Mimi nimechukua tomato paste moja nakamua hiyo ya 20 bob, yauzwa 20 bob dukani. Au unakamua. Ukiwa upendi spices nyingi usiweke. Mimi napika vile mimi ninavyopenda. Sasa hao wenye too much spices, kama waona mimi nakukera chakula changu naeka too much spices, haina haja uandike comment yako. We pita tu kama gari bovu, pita tu. Hapo ni grate carrot, karoti zangu mbili nika grate. Haya, nimetia hapo kwa sababu hapa kuna vierere, too much spices. Sawa, mi napenda spices. Haya, nishaweka nduma zangu, nilikuwa nimesahau kuweka kitunguu saumu na tangawizi, lakini nyama ilikuwa nimechemsha nao, nikakumbuka ndio nikaeka. Haya, hapo nishaeka nduma. Nduma ukiwa pika nduma na matoke, kwanza weka nduma. Maana nduma zangu naona ziko ngumu, zile za unga. Ni nduma ile ya unga yani. Sasa kwanza naeka nduma itokote kwanza, alafu matoke ndio nitaeka baadaye. Wengine waziita majimbi, sijui, si tumezoea nduma. Asikia haya, unakoroga vizuri, unawacha kuzitokote ishike vizuri, alafu unatia maji. Kama una supu ya nyama sawa, weka. Mimi supu ya nyama yangu ilikuwa imekauka supu. Kama una supu ya nyama pia waweza ukaeka, na kama wapika ya nazi pia waweza ukakoroga tu ilile jepesi ukatia. Sasa ona hapo nafinika zitokote. Haya, sasa nishaeka matoke hayo hapo, kama hapo mwaniona na koroga. Nimeweka matoke yangu na nimeweka maji ya kutosha, najua haya yataivisha kila kitu, kwa maana nduma ziko zishaanza kuiva. Lakini matoke hayachukui round kwa maana nimeyakata madogo. Haya, muona hapo, haya yashaiva hapo, yashatokota, yako tayari matoke hapo na nduma na nyama. Niko nishaweka dania yangu ya majani. Haya, muona matoke yangu yako tayari, nduma pia zimeiva mashallah vizuri. Mimi hupenda nitoe na supu supu sababu ndo hata ukiwa na watoto wanaweza kula. Muona chakula changu kilikuwa mashallah kizuri, kitamu, kina testi. Wale wenye kusema too much spices, kaeni kando, sijalazimisha mtu anifate vile mimi ninavyoweka spices. Ukiona na kukera na too much spices, we usiweke ama pita tu kwa page yangu, hata usicomment chochote, pita na kionekana na kukera. Na mimi napenda spices, mimi napikia familia yangu vile ninavyopenda. Muona hapo natumia organic culture yangu, pilipili ni tamu sana. Follow ni my sister, na nyinyi mjipatie organic culture, ni tamu tamu hii, unakula na pilau, nduma, chapati, chochote mashallah. Ni nzuri. Umeona nduma zangu kwa jamani zilivyotara na matoke na nyama. Umeona zilikuwa tamu mashallah, mashallah, mashallah. Haya,